Pasi hata ku présentation, kisha tutaalika orateur wetu wa leo ku wakati ya mazungumuzo, apate wakati ya mazungumuzo na vijana. Peut-être kuko benye abamujui, permettez le terme niseme yeye ni mzee wetu jemedari mzee William Amuri Yakutumba, njo iko pamoja na sisi. Kama amumjui yeye, niseme kama yeye njo baba wa bazalendo. Yeye ni président wa CNPSC ku niveau national, yeye ni coordinateur wa VDP RAD, programme ya RAD ku hii kipande yetu ya Sud Kivu, na mengine yeye anaweza kuyatamshi mwenyewe, lakini acha tuache wakati président wa CJ Baraka a place moya ouverture. Président, karibu.
Aksanti ndugu modérateur. Jeunesse oye! Jeunesse oye! Furaha iko? Furaha iko? Eske munaangalia mzuri huko mbele? Tuko na nani huko mbele? Eske tutapiga makofi ya kuonyesha furaha kumkaribisha mzee? Asante sana. Nafikiria mzee, unaona furaha ya watu wa technique, attention. Ndio mzee, nafikiri ya kwamba vijana wako hapa depuis 14h kuchunga sagisi programme tulitosha jana, na leo ni mazungumzo na vijana wa jiji la Baraka. Non seulement tulialika vijana mais aussi tulialika na wazee. Ndio maana utaangalia mu salle kwa mchanganyiko kidogo. Seme nao koma président ulita ba jeunes mais naona umwe bengine ba miaka yangu. Non voilà, bali ni menacer sana kusubuhi. Oh, shie njo ba doyen, comment mtu ajita tu mwe kumwe? Nikasema non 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 non. Na ba doyen na ba jeune, shie bote tuyaze salle juu ya mazungumzo. Leo tuko na conférence débat yenye sagisi mulisoma kwa mafiche. Tutaongelea kuhusu mambo, unajua changamoto iko mingi juu ya hali ya kisiasa, na sisi wote tunajua ya kwamba mzee Amuri Yakutumba alienda malite zake, shie ndio tulimtuma. Mais aussi kuko venye leo wako nasema oh, mzee hatuelewi, inakuwa chez ba jeunes ma réseaux sociaux tuko tunaongea sana, na ndio maana leo tulisema ke ikuwe face à face mzee na jeune. Usikuwe na wakati ya kuandika vitu mu réseaux sociaux vyenye hauna pression, mais au moins leo tuko na taa ya kuongea na mzee. Jeunesse oye! Jeunesse oye! Alors, na walomba mtoe boga, muulize question zote, mzee atajibia. Et mais aussi niliongea na mzee kamwambia ni promettre jeune wangu isikuwe kesho aseme oh, ndio vile aliposer question, ndio vile nikakuwa hivi hivi na hivi. Hapana, mzee ananiambia ba jeunes wote wako sécurité iko garantie na yo ndio vile mzee alinirassurer que sécurité iko garantie, hakuna mwenye atafuatiliwa juu aliposer question yake. Ah, hapana. Jeunesse oye! Na shie nabo tutaposer ma question sur base ya exposé yake yako vile. Donc la liberté n'exclut pas kuangalia question gani tauliza sur base ya yenye atafanya nini ataongea, parce que yeye ndo tuinvite na yeye ndio yuko na matière. Alors sans pour autant tarder, mzee, tunasema accent kwa kusikia kuito wa jeunesse ya Baraka, mais aussi nitachanger programme kidogo au-delà ya gisi modérateur alisema on devrait accorder parole au moins hata 3 minutes kwa msemaji wake mkubwa Dalton avant que mzee aingie mu mada ya leo. Sijui mzee kama ina.
Bajene, jambo. Sasa nawaza watu waliona tulichelewa, lakini mambo iko mingi, shughuli ziko mingi, na ndio maana mnaona mkubwa anafika nyuma kidogo. Kwa hiyo mtamusikilia radhi. Asante.
Bo, sisi tunapendaka kuomba Mungu kwanza. Baba, tunakushukuru Masia, tunakushukuru sababu umetupatia fursa hii ya kukusanyika na wajene na vitengo mbalimbali hapa Baraka kwa ajili ya mazungumzo ya mambo tunayoyafanya juu ya nchi yetu.
Kwa hiyo Kristo Masia Mwokozi wetu, mazungumzo hii tunaacha mbele zako, wewe peke uibariki Baba, na nguvu za Roho Mtakatifu zitutawale hapa kuanza mwanzo hadi mwisho. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Ndio, amjambo tena. Sie tulipenda kukutana na nyinyi sababu nadhani tulipita pita hapa sana, tunaenda Luvungi, tunakuja, tunaenda wapi, na tulikuwa bado kukutana na bajeni. Na wakati tuko nafanya kila kitu tunakifanya, tunajua hatufanye kwa ajili yetu sisi wenyewe, tunafanya kwa ajili ya taifa la Kongo, ya juu ya province ya Sud Kivu na juu ya territoire ya Fizi en particulier. Na kama tunafanya juu yenu, nécessairement kunapaswa kuwa kipindi cha kufanya restitution. Wakati tunafanya kazi kurestituer, il faut tunakutana hivi, tuko hapa, tunawaambia vitu vinaendelea namna gani. Kama kuko vitu vinatafuta kuharibika, tunatengeneza sisi sote pamoja, na pasipo nguvu zenu sisi hatutaweza kitu, mpaka tukue collaboration mzuri entre sisi na nyinyi, na ndio maana tutashinda vita. Tunaweza bakia kumitandao macritiques kufanya nini kufanya nini, hapitatusaidia hata kitu moja. Si ya acorriger, mnaweza kutucorriger kwa ile yenyewe mnaona kama sisi tunaenda vibaya, lakini sisi tuliona leo tuwafasirie kidogo par rapport na politique actuelle ya hii vita yenye tuko tunapambana. Parce que hii vita unajua kama ni vita kubwa, vita ambavyo vinaengager mainchi mingi, na kama tuko napigwa vita donc tuko imposé vita sababu ya minerais zetu, hakuna kitu kingine. Guerre tuko combattre leo ni guerre ya minerais, na sababu ya hiyo unakwenda kuona nchi nyingi za impérialistes zinakuja zinajiimpliquer mwa hii vita. Sababu gani? Kila mtu kunapenda ajiretrouver mu nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo, kama kuko projet ya balkanisation, ni wale wale njo walilancer le projet ya balkanisation. Sababu gani ya kupenda kutudiviser? Sababu gani ya kutafuta kutudéstabiliser kwa kufabriquer kuma nchi ma petit état, kuli ma petit état, pour que Congo isikuwe Congo yenye iko nguvu. Congo yenye iko nguvu ni Congo uni. Kuna watu wengi tunashangaaka wanasema kwamba no, peut-être Sud Kivu tujigabule, peut-être Fizi tufanye état, tufanye wengine. Kama tunapata siku mzuri ya kuikala chini yenye tuko na muda, tunaweza kuwaexpliquer gisi Kongo iko na valeur ya Kongo. Vraiment utakwenda kukuta kama Kongo ni puissance mwa hii ulimwengu, mwa hii planète Terre. Kongo ni nchi yenye tunaweza kuiita puissance, parce que puissance iliko ina répondre ku critère tatu. Puissance, kitu ya kwanza, il faut batu bakuwe mingi. Puissance inalomba aussi espace ikuwe kabambi. Puissance inalomba aussi richesse ya ile nchi. Voilà trois critères ile inatumaka nchi bamuite puissance. Na tukiangalia mzile critères, nchi yetu vraiment ina répondre ku critères zote zile. Hatuko kule. Tunapenda kusema juu ya politiki ya leo, sababu watu wengi walisema sana juu ya sie kwenda Bibokoboko. Descente yetu ya Bibokoboko ilisumbua watu sana. Tunapenda tulete mwangaza kidogo pale, paske tukienda vya Luvungi, tukienda vya Urakwe kule Kaziba wapi, vinaweza kutukamata muda. Pourtant tuko na vya mingi vya kufanya. Tayari mimi sitakawia hapa, nitazungumza kidogo, mutaniesikize kabisa. Nitazungumza kidogo sababu nitatoka leo, niko na mission nyingine nafasi fulani, na mwa ile maurgence niliona kama sitaacha batu mukeskese. Nilipenda kusema sio yetu ya Bibokoboko. Munaona gisi yetu, nchi yetu inavamiwa. Nchi yetu inavamiwa, tulijaribu kufanya effort zote depuis adui angali anaingia Bunagana. Tulikuwa watu ya kwanza kutosha watoto yetu huku kuwapeleka Nord Kivu, sababu tucombattre adui angali pale.
Watu walisema, walicritiquer mingi, no, pourquoi natuma watu kule? Mungesubiri huku kwetu tu. Sie tunajua gisi vita na kuyaka, tuko na expérience. Tuliona gisi AFDL ilikuwa, tuliona gisi RCD ilikuwa. Unaona? Sasa na hiyo ba M23 na vingine. E vita banapigaka adui angali na ingia muinchi. Angali anakamata ka localité moja mbili, il faut mucombattre huyo adui. Pale mtakuwa na nguvu sana, lakini kama adui ashakamata province mbili, province tatu, alors kumucombattre yule inakuwa un peu difficile. Ile njo vraiment ilikuwa philosophie yetu kusema kwamba no, tupeleke batu Nord Kivu. Fort malheureusement badui balikuwa bangali mingi benye Joseph Kabila aliacha na fabriquer. Ndio maana tulipata ma obstacle. Tunafika Fizi tulisimamishwa, watu wanarudishwa. Tunafika hapa Uvira, watu walisimamishwa, tunafanya watu wa embarkation hapa Baraka, tunapeleka watu Uvira, bende Goma ku renforcer kule, tucombattre ennemi kule. Watu wanaturudisha partir ya Uvira. General Rama alijiimposer pale, hamtapita, il faut murudie. Donc muko naenda, yeye akafanya prétexte ya rapport yake alipeleka Kinshasa. Kwa anasema kama no, watu ya Yakutumba pako naenda kule ni renfort ya M23. Alors ikabidi turudishwe, bakarudisha watu yetu. Lakini watu 30 wenyewe waliingia Goma, balifanya kazi sana pale Sake, kazi kubwa. Mais vike badui weko mingi toujours. Pale batoto wakati walifika kule walipokelewa na mtu fulani, sitamutaja jina hapa, na akabadoter mabunduki na bakafanya kazi sana kumilima ya Sake. Balipigana vita mara mbili tu. Banatosha adui siku ya kwanza, siku ya pili adui akaanza enda nakimbia. C'était prévu kama tungeendelea vile adui angebakia hata Sake na angekamata Goma. Lakini kubale watu wabaya tu, ba ennemis ba hii nchi, ilibidi bashitaki mutu mwenye alileta zile silaha na kumpatia wale batoto. Bakamuobliger alombe zile silaha azirudishe ku dépôt, batoto wakaikala mikono bure. Alors tulibarudisha mu manières zingine pour que baturejoindre tena huko, bakarudia. Ile ni kitu ya kwanza nakuambia kama ndani ya nchi yetu maadui ni wengi na walikuwa wengi. Au moins hivi tuko tunasema hapa wanapunguka, sababu avec le régime actuel iko na bacombattre sana na kuwakamata, bana basikia tu non non, il est général tel anakamatiwa, gouverneur tel anakamatiwa, wote wanayala ndoro. Huyo mwenye alikuwa hapa Ramazani nani, Ramazani Fundi mwenye aliturudisha, baada ya kufuatilia ile dossier popo, ikaonekana kwamba alikutumikishwa, alikuwa anatumikishwa na adui. Yeye naye leo hivi eko ndoro anafungwa kule. Alors ile yote vitu iko vile, combat iko nguvu, sababu maadui walikuwa miongoni mwetu, maadui walikuwa wengi. Ile ni kitu ya kwanza napenda kuwaambia. Na wakati sisi tulienda Bibokoboko, tulipata message. Tulipata message ya chef de l'État. Chef de l'État anatuambia kwamba vita iko nguvu, parce que mu vita unaweza combattre vita hata mu option tatu mbili. Unaona, una combattre vita militairement, unaweza combattre vita politiquement et diplomatiquement. Kudiplomatie kule kwenye wako naenda kucombattre vita kule, unaona M23 ilikuwa ina gagner diplomatie sana pamoja na Rwanda sous prétexte que non banani Banyamulenge bako exposé. Donc sisi wazalendo pamoja na FARDC na force burundaise tunajicoaliser kwa kwenda kuexterminer minorité ya Banyamulenge pale Minembwe. Voilà ile njo argument balikuwa nayo kule Doha, hata kule Washington walikuwa na kutana. Vale même Suisse kwenye nani balienda. Ilikuwa ile bali brandile ile asema no, hapa watu wakiingia Minembwe bata exterminer minorité. Alors ile ilikuwa rahisi sana ile kitu. Voilà pourquoi kwa kuonyesha kama sisi hatuko ba ennemi ya bacivils. Mtu iko civil iko na droit ku sécurité. Il faut tumusécuriser. Anaweza kuwa iko mugeni, anaweza kuwa iko nani, iko nani. Au départ civil ana nécessité c'est sécurité. Donc mtu mwenye haiko armé, haiko mtu mwenye tunaweza kusema kwamba no, il faut huyu tuue tufanye hivi. Ile ni kitu ambacho rais alisema no, il faut mweye mwende, akatuma sasa ule chargé de mission wake. Sisi tulikuwa hapa, hatukuwa informé hata kitu kimoja.
Lakini nilipata ku telefoni na niambia sema kuko mgeni atafika pale kesho. Ule mgeni mumupokee pamoja na commandant région adjoint chargé d'administration mwenye iko pale. Tulisubiri mgeni, mgeni alifika na vedette pale, c'était ilikuwa dimanche 26h du matin. Anaegesha pale, wanampokea pale, wanafika kule ku région. Ye mgeni ndio atatuambia sasa mission yenyewe anafuata. Atuambia sema no, hivi mimi nafuata niko naenda Bibokoboko, mission yetu kuangalia namna gani wale wandugu wa Bibokoboko wajisikie huru. Donc tupacifie village ya Bibokoboko na nani na vile ya Baraka. Donc kukuwe circulation entre ile maentité. Na ile yote inatokana na nini? Inatokana na accusation zenye ziko. Sababu chef de l'État anamwaccuser sana kama anapenda kuexterminer minorité. Il faut tuonyeshe kitu kimoya cha kuonyesha kwamba sisi hatuwezi kuua ile minorité. Besoin yetu, adui wetu ni M23 na basupplétifs bakwake. Njo Twirwaneho na bengine na bengine ba na banani bengine bali. Iko Twirwaneho, iko Red Tabara na bengine. Njo tulifika kule. Wakati tunafika kule tulienda kabisa sie bote tunafika kule, tufika kule tukakuta biko bamingi wanaingia kwa makanisa. Nadhani mwenye alikamata parole ni bwana nani, Jacques Kongolo. Jacques Kongolo yeye pia ni ndugu yao. Alikamata maneno akasema, no, sisi tunafuata kupacifier watu. Sababu tunasikia kama Bibokoboko, watu wa Bibokoboko wafika Baraka, Babaraka wafike Bibokoboko. Alors ile kitu ile inaleta giza. Hata kazi yenye tuko nafanya inaonekana kama ni bure, c'est-à-dire kuna kuko uadui entre ma ethnie. Na sisi kazi yetu ni kupacifier ma ethnie, kuréconcilier ma ethnie, ndio mission yetu. Donc Jacques Kongolo alibambia bya mingi, akabambia akabambia akabambia. Comme réponse balimujibu kama no, sisi tunajua kama batu balituua sana, batu bandugu yetu kule balituua sana. Jacques Kongolo alikuwa clair, alibambia kama mnasema watu waliwaua sana, batu ba kwanza balianza kuuana ni mwe. Ndio kisha nibambie ni mwe ndugu yangu, sababu mliuana Makobola. Eske balifanya nini bale watu wa Makobola? Haiko mwe. Kama mnasema no Yakutumba alikamata mangombe, alikamata hiki, alituua. C'est-à-dire mnapenda sasa muikale chini musambe, na wakati mnasamba mweye hamutapata sheria, sababu massacres za mingi mlizifanya. Akataja Makasika wapi nafasi zingine. Alors tukaona watu beko banikala kimya. Huyu alikuwa ni ndugu yako, njoo nawaambia vile. Wakati aliwaambia maneno yote pa anamaliza. Ikaonekana dada akamata parole, colonel anasema na mimi yule Burundi bakampa parole anasema na mimi nikasema parce que ni trois forces zenye ziko accusées kusema tuko na mission ya kuexterminer minorité. Alors il faut tuseme si réellement hatutaua minorité. Njo mission, hatutaua minorité. Sababu sio tuko na besoin leo l'État ikamate contrôle ya eneo zote. Minembwe ingali contrôlée na adui. Il faut tuingie Minembwe. Il faut tucontrôler Minembwe. Mais kule kule bako nasema no, mkiingia Minembwe mtaenda kuua watu. Il faut tuonyeshe kama tutaingia Minembwe na hatutaua watu. Mais Minembwe ikuwe sous contrôle yetu. Parce que Minembwe ni nchi yetu. Est-ce que tuisha papa Minembwe? Est-ce que tuisha papa Bibokoboko? Basi watu mingi wanajua sema koma nani Bibokoboko? Est-ce que Bibokoboko haiko Kongo? Haiko Fizi? Haiko Mutambala? Sasa hapo peke kule banavue kama bashefu yetu beko kule chini. Ha? Bibokoboko bwana anasema no, bashefu yetu ni Kisasu pale chini. Ukina anasema bashefu wetu ni Salamba pale hapa Lweba. Ha? Hapa Lubumba. Alors, toki banavue. Alors, koma kule hatuwezi kufika. Il faut tukue nafika kule. Il faut tukue nafika fasi zingine. Na Minembwe tunapashwa tuingie Minembwe. Minembwe ni nchi yetu. Hatutaacha sema no tuwaachie. Kongolo alisema neno moja. Yeye huyu Jacques Kongolo alikuwa clair, alisema neno moja. Akasema kwamba kama mwenye mnasema hatutapacifier batu hapa, bana tuache vile na mwe mwikale hivi. Alors ile ndio yenye batu mingi ba impérialiste banapenda. Parce qu'on napenda ndani ya Kongo.
Muonekane ingine nchi ndani ya Kongo, muonekane ingine nchi, babalkanize nchi. Hapa bandugu bako natafuta bapewe nchi, na kama mnasema vile, c'est simple. Donc ile maforce yote ya force occidentale zote zitajiliguer pamoja, zitucombattre hapa na zibapatie autonomie ya territoire yabo, bajigérer hapo peke. Donc c'est déjà une balkanisation yenye itafanyika dans le haut et dans le moyen plateau ku faveur ya bale batu wenye kuwa kule. Kwa hiyo il faut tufanye nguvu pour que bale batu baanze kuwa gérés hapa. Administrateur aanze kufika Minembwe, aanze kufika Bibokoboko, kila batu aanze kufika. Chef de secteur wa Lulenge aanze kufika Minembwe na agérer Minembwe kama vile entité yake. Chef de groupement Kitongo agérer Minembwe kama vile entité yake. Voilà. Njo mission ya Tshisekedi, njo besoin ya Tshisekedi ile. Nadhani ile geste tulifanya hapa tulibaonyesha sisi, bakasema no wewe kutubangalia tusa tusa, mais ule bwana alisema kama mimi ndio napasha kuwaletea amani. Unapo wewe ndio utatuletea amani. Kongo nani hatuna amani kwa Tshisekedi, hatuna amani kwa huyu yuko hapa wala kwako ndio tutalomba amani. Na mimi niliwaambia kama amani haiko mimi peke. Amani ni sisi sote. Basi unaweza sema amani pale. Wewe ungali na mtoto, peut-être yuko na bunduki. Ile bunduki anaficha ficha pale. Est-ce italeta amani? Il faut kujua kama unatafuta amani ya kweli, il faut kuwa wazi. Sisi tuko wazalendo na tulisema tutapigana ngambo ya gouvernement. Na nyinyi walibalomba, ndani Jacques Korongoro alibalomba, aliambia watu kwa leo, mkuye ngambo ya gouvernement, bakakataa. Anaambia ile branche politique ya kwao, mkuye ku gouvernement, bakakataa. Na balibambia kama yeyote mwenye anakataa kuja ku gouvernement, tutamshambulia na tutamuondoa mwi mipaka yetu ya mipaka nchi yetu. Ile mission tulienda kule haiko kitu kingine banduku, tulikwenda kule sababu ya kufanya démenti ya batu. Donc communauté internationale, ONU, États-Unis, France na nchi zingine za impérialiste zijue kwamba sisi hatuko pale sababu ya kufanya massacre au génocide kwa ethnie fulani. Hatuko pale. Mission yetu ni kufukuza adui mwenye anatuagresser mu nchi yetu na adui mwenye anatafuta kubalkaniser nchi yetu. Ndio mission yetu. Ile nadhani ndio vile tulizungumuza, ikakuwa sema no, il faut sasa tuangalie namna tutasensibiliser batu ngambo na ngambo. Il faut hapa kuingia sensibilisation, tuangalie kama batu banaweza kuwa banakuja kusoko hapa, paske ile kitu ndio itaonyesha kama si réellement hapa hakuna uadui kati ya wale wenye kuwa pale na sisi wenye kuwa hapa, hakuna uadui. Ile bakasema, bakazungumuza kila kitu, na baada ya kuzungumuza sisi tukasema no, na sisi tutapima kuongea na bajeunes batuambie mawazo yao ni nini na banaweza kusema nini par rapport ya hii mission yetu ya Bibokoboko. Alors ni ile tulipenda kujadiliana na nyinyi. Je pense que c'est bref. Ile kama kunaweza kuwa question 4, 5, 6 ni répondre na munipe wakati mimi nifanye nini ndio niendelee. Asante sana na shukuru.
Merci sana. Kadiri alisema kama wakati.
Ni kusema niko na kakitu kwa kucompléter pale kwenye mheshimiwa anatoa kusema hapa, sababu watu wengi au mimi bajeunes, na ndio maana mkubwa alipendelea kuongea na bajeunes, bajeunes surtout baliita Rais Tshisekedi, oh iko natembea sana, oh iko natembea sana, kila nchi iko nafika. Njoo kwenye nilipenda niache na gusa kidogo. Vita hii vita ambayo sisi Kongo tunapigwa kwa sasa, nasema mie ni wa Obwela Mwila Dalton, ni msemaji wa Wazalendo kusikia. Sasa nasema hivi, hii vita ambayo Kongo iko nayo ni vita ambayo iliandaliwa ya ngazi ya juu. Kongo hatukukua à mesure, Kongo hatukuwa na capacité même, je suis clair. Kongo hatukuwa na capacité militaire ya.
Kumaîtriser hivi. Kongo hatukuwa na capacité diplomatique ya kumaîtriser hivi. Kongo hatukuwa na capacité politique même ya kumaîtriser hivi. Voilà pourquoi chef de l'État, rais alikamata stratégie ya kuenda na déboulonner, c'est-à-dire kamba zilikuwa zinafungwa zilikuwa nyingi. Union européenne yote ilikuwa inajiliguer contre la RDC, mainchi nyingi kubwa zilikuwa zinajiliguer. Alors kwa kusema tupambane vilikuwa vigumu kijeshi, kisiasa na kidiplomasia. Alafu inaomba quand même tuapprécier na tuféliciter hii stratégie diplomatique yenyewe Mheshimiwa Rais alienda kufanya. Est-ce que tunaweza kupiga mikono? Asante sana.
Tuna procéder hivi.
Kwa jina naitwa Mchimbwe Chupwe Nixon. Nimeshukuru kwa maongezi ya mkubwa, restitution nzuri ambayo amefanya kwa ajili yetu, na katika masemi yake amesema ni lazima tutafute amani, tuonyeshe kama tuna nia ya amani, ili maaccusations yenye naenda nje yasiwe kama wanavyosema. Hiyo ni vizuri, lakini woga wangu au woga wa watu wengine ni kwamba hapa na Bibokoboko tunakuwa na force nyingi hapa za kizalendo, tunakuwa na force nyingi maunités tofauti za FARDC, hali ambayo tunaishi kila siku ya masase ya kunyang'anyiwa. Eske itaruhusu kikamilifu wale wandugu washuke na wapande na isilete vinyume vingine? Kwa sababu gani? Katika hawa ambao tumekuwa nao kunakuwa wale ambao wanatumia silaha kinyume, si wazalendo, si FARDC, wanaopérer mu casquette tu jua kuko contrôle niko sévère. Je, wale watu watafanya uhalifu na inaenda wazalendo wamefanya? Na kama wazalendo wamebebewa hilo tena itakuwa nini? Ndo swali langu. La pili, Wabembe wanasema asangelo mwami acho wile. Baba
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Bande yote iko na question mbili.
si.
Merci.
Jeunesse. Ndio ni mimi nafuata question yake. Sisi tumeelewa vizuri kama hapa kuko force karibuni tatu na ya ine ni polisi. Hapa tuko na force za FARDC, hapa tuko na force za Baburundi, hapa tuko na force za Bazalendo na force za la polisi. Nadhani ndio force tatu ziko hapa. Na ikiwa zile force tatu ziko hapa, en dehors ya hizi force tatu, tunajua kama kuko batu les incontrôlés biko benye balinunua masilaha, silaha zilipita mingi hapa. Kuko balinunua silaha za 30,000, 20,000, voire même Kalundu tununua silaha ya 10,000. Batu mingi balinunua masilaha, na ile masilaha yote iko muraia beko nazo zile silaha. Sisi kama vile force tulikaa chini, tulichunguza, tukasema nécessairement il faut tumultiplier effort ya kuangalia namna gani zile silaha zinapashwa kuanza kuwa récupérées pour que bale ba ayant droit benye wanapashwa kukamata zile silaha babakie na zile silaha en dehors ya bale bengine batu benye abajulikana. Na hiyo ni effort yenye tutafanya sisi sote na mweye pia, paske munapashwa kuonyesha batu ambao banamilikia silaha tofauti na sheria. Kuko wazalendo leo, parmi sio wazalendo, kuko bafo wazalendo. Mtu anatoka kunyumba anaenda na ajarole ni mzalendo, lakini mwambie aseme bwana, tutoke humu twende kule kuvita. Unaona mtu anakataa kwenda kule, anapenda kutracasser population. Nadhani mwa hii 2 semaines 3 semaines yenyewe nafanya hapa, tulifanya nguvu sana ya kuanza kukamata wale batu pote benye banajifere kwa wazalendo na wako wazalendo, banaagir kujina la wazalendo. Donc ile tunapenda kutendani hapa vile ya Baraka, donc ikuwe sécurisée na amani ingie mubatu hapa Baraka. Ni effort yenye tuko tapenda tuko nafanya hivi pour le moment. Na kuko ba militaire voire même les FARDC, nadhani tulikuwa na conseil de sécurité jana, tulienda fanya pale, tulifanyia pale kwa état major. Nadhani walikuwa pale baliona batu wenyewe walikuwa banafungwa pale.
Na bazalendo na FARDC bana yala maprison pale. Benye beko nafanya mabavures, benye beko nafanya ma escroquerie, benye beko na vitu mingi beko nafanya. Beko nafungwa na batu wanakuwa transférés kwa auditorat na kwingine. Ile vitu iko nafanyika. Na bale bengine tuko na batafuta. Mais hatutasema kwamba hatutaleta, hatutafanya programu ya amani sababu batu mingi wanamiliki silaha, wanaanza kufanya madégâts, alors ile madégâts itaingia mkichwa chetu. No, ule mwenye atakamatiwa anafanya dégâts yake. Kama anakamatiwa bila muangalia yeye. Sisi tunajua kama silaha ziko mingi. Na kama mtu akukamatiwa, bainkoni, bako nafanya madégâts mingi tunajua vile. Mais wakati mtu anakamatiwa tu anajulikana ni mtu fulani. Hakuna mtu atakuwa kunimpita sema no, bazalendo ndio wanafanya hivi, wewe Yakutumba juu utaingia mu dossier ya mtu mwenyewe nkoni mwenyewe anafanya kosa yake. Hapana, haiko vile. Na ile haita entrave ile programme yenye sisi tuko nayo. Basi ile programme inatusaidia kunjia gani? Munaona chef de l'État anaenda kila mara, anaenda Batoa wapi, anaenda ku processus ile ya nani ya kutafuta namna gani ya kupata paix mwinchi yetu. Yeye wakati yuko anaenda kule, kitu wako na brandire wale watu ni kusema kama mimi nabambia hayo hapo, mutakwenda kumaliza ile ethnie ya watu ya Bibokoboko. Na kwa hiyo sisi kwa kuonyesha kama hatuko mwa ile mawazo, voilà pourquoi tulienda. Mnajua kama image zenye balikamata hapa hivi leo nawaambia kama zinazala matunda. Niwaambie kidogo. Zile image tunakamata pale, balizituma moja kwa moja Doha, balizituma moja kwa moja. Huyu alikuwa hapa, alienda na zile image mpaka alienda kule. Banasema pourquoi balikuwa nasema kama Yakutumba njoo bako naogopa. Alors yeye kabisa njo anti ya Banyamulenge, apendi kusantira hata jina ya Banyamulenge. Yeye huyu eko napo. Mnajua ule bwana alianza kupata mamenaces pale pale Bibokoboko. Ndio anapata menace ya bandugu yake benye kuwa Bukavu kwa M23. Kama unafikisha Yakutumba pale? Parce que ilikuwa ni kitu banakamata saa vile njo prétexte yao. Rwanda anakamata aseme niko naenda kuprotéger minorité kule yenye iko en danger. Unaona vile? Wakati banabipeleka kule hivi leo balipewa ordre kwanza Luvu, kwanza nani Sange. Ile nyumba ilikuwa nasema kumbe ni bongo. Kwanza Sange hadi mwe moto mwanzo kurudia nyuma. Hivi watu wetu nadhani beko Bwegera hivi. Hivi niko nasema hapa. Mwanzo kurudia nyuma, pote wanaanza kurudishwa nyuma. Na Minembwe nako kote batafanya nini? Batu batosha pote barudie. Donc force ya gouvernement na bazalendo tugérer ile, tugérer mwingine. Voilà jinsi hii yenye siasa yetu tunafanya hapa tu isha saidia zamani. Unaona vipi? Alors ile ni kidogo tu tunapenda kusema. Tukichelewesha ile programu itakuwa vibaya. Seulement kitu yetu tunaanza sema jeunesse oye. Kitu yenyewe tutawaambia kwamba na hata Jacques Kongolo alikisema. Alisema kama la confiance n'exclut pas le contrôle. Muse matière ya sécurité ndio iko vile. Parmi nous hivi tuko hapa ba mingi batu hapa Baraka. Naweza tulisikia hapa pako na batu wako na fuko fuko hapa. Leo fulani iko hivi, fulani iko collabo, fulani iko collabo wa ennemi. Bali tulifunga funga, wengine balipelekwa, wengine hivi na hivi. Na kule nako wale watu wiko. Tusiwaze kama ile itaamani tutaachilia hivi tu tukose kuwa vraiment na contrôle kwenye tunapasha rigueur tunapasha kufanya pale sécurité kwa nguvu. Baje ya renseignement, mwe wote mko watu wa renseignement na pengine pengine. Mtu anafika kwake anapanga. Basi mtu atatoka kule atapanga kwa mtu tu hapa. Hata ikala mkiwanza akabubu. Ha? Atalala kwa mtu hapa. Na wewe unajua kama mtu anakuja analala kwako. Unapaswa kumchunguza yule mtu. Unaenda wapi? Unakuja ache hivi na hivi, unaangalia mtu. Tunaangalia. Il faut sécurité kuwe nguvu. Nguvu sana. Sibatangaye. Na huku wote tuko partout Mkongo.
Hata wapi, hata magari iko natoka Bukavu inashuka inaenda hivi. Ifo sécurité iko nguvu. Kama tufanye sécurité mwenchi yetu, tunaweza shtuka nyuma yetu, vita inaripuka kule. Na watu wanaanza kulialia tena. No. Sie pamoja tulishaka jitolea, tulisema kama bora mtu kukufa par rapport ya kuitwa leo uingie kwa étranger kule, unakuwa kule, oh nani unakimbia kule. Ni humiliation ya nguvu sana. Kufia kule wanakuambia sasa alikimbia, alitoroka nchi yake juu ya vita. Bali kuna kuwa kule ni wanaume na sisi tuko wanaume. Mara 10 maisha yako inabakia hapa par rapport ya kuwa humilié kwa nchi ya kigeni, uko unakimbia kimbia sababu ya wanaume wenzako tu. Tulidécider, tuko déterminé. Hivi niko nasema hapa kama watu ya kabila Joseph ananikamata, sitasalimika. Na mimi nikipata watu yabo nabo napesha kubasere sana. Kubasere sana. Ndio vile. Alors ile ni vile. Sasa wengine wanasema oh, anakamata nyumba fulani, anakamata nyumba fulani. Sasa wale watu ile manyumba yenye bako nayo, bako banalipisha, banapangisha watu, ile mafranga tena ina barevenir kule. Banafanya contribution kule ya kuuza madrone ya kutuangamiza tena sie huko. Hatunyang'anyi nyumba zao. Hatutaziuzisha. Kama ni nyumba ya adui, mnaikamata mnaidhibiti. Kama alikuwa anatia hoteli, ile franga isikuwe inamfikia kule. Tunamfungia kwanza, finance isikuwe inamfikia kule. Siku vita itaisha anakuya, ala nyumba yake iko pale. Haitaenda nafasi. Ile ndio vile. Sababu adui il faut kumcoincer. Munjia économiquement mumucoincer, politiquement mumucoincer, militairement mumucoincer. Ndio vile. Alors diplomatiquement mnamucoincer kisi nani bwana Tshisekedi anawacoincer leo hapa. Kwa hiyo ndio vile napata kusema. Kwa hiyo ile ya kusema sema wanaweza kuuawa hapa, si watu wako na uawa hapa. Tuna yeye kama anakuja na uawa hapa. Est-ce iko problème? Kama sijui kama na répondre kwa question yako.
Ville ya Baraka oye. Deuxième question ifazi.
Kwa majina ni Louis Nasukulu. Swali langu ni kwamba ni fupi sana. Najua mbele ya M23 sisi Wabembe tulishika masilaha, na tumesikia wanasema kama tunashika silaha kwa ajili ya kupiganisha M23 isibalkanize nchi yetu. Swali langu ni kwamba mbele ya M23 haijafika, tulikuwa na kabila tunapiganisha, na après M23 ile kabila halitakuwa tena linatuia wala kutupiganisha, na tukiwapiganisha zile mapays za occidentaux hazitapata tena rapport kama tunaua banani ba minoritaire. Ndio question yangu.
Merci pour question, tuna résumé. Ndugu aliuliza hivi mzee, avant M23 tulikuwa na kabila yenye tuko napigana nabo, make shie nabo ni kupigana njo maisha yetu ya kawaida. Après M23 ile hali inaendelea. Je, tukiendelesha tena kupigana nabo, ile habari haitafikia kule communauté internationale, tuko napenda kumaliza ba minoritaire? Permettez ba cameraman musaidie bandugu kukuwa na vision kwa mkubwa.
Jeunesse oye. Jeunesse oye. Sasa kitu tutasema hapa, sie tuko napenda tupate solution ya problème tuko nayo kwa sasa hapa. Solution yetu kama unatufuata vizuri, niko clair. Tunapenda tudécanter situation yenye tuko nayo kwa sasa. Unajua kama tukipigwa na nchi za mingi haitakuwa vizuri. Il faut tuangalie namna gani hii situation hii tunapaswa kuimaliza kwanza ya hivi vita vyenye tuko navyo. Kile kenye kitakuya tuachie Mungu. Tusiseme bitakuya. Kama bitakuya bitakuwa mwali ingine tu. Haitakuwa njoo hivi yenye tunapambana hapa. Tumalize kwanza hivi. Wewe unajua venye yuko na envisager chef de l'État. Venye yuko na envisager juu ya sécurité ya Ya Est. Ha? Eko na envisager vitu mingi sana juu ya kutia kibambazi kubwa entre Rwanda na Congo. Kama régime ya Kagame itaendelea, anapenda te kibambazi kikubwa pale. Iko na vitu mingi vyenye siwezi sema hapa kuhusu kusécuriser Est ya Congo. Mambo iko mingi. Pengine vitu mnatufuata kunyumba tunazungumza na nyinyi.
Shukuru sana kwa ujio wako hapa na vike huko hapa, tutaprofiter tuongee kiongozi wetu, paske tunakupenda sana na unapenda raia sana. Niko na question moya iko na sous question A na B. Ni question moya mais iko na sous question. Sous question ndo ndaanza nayo. Jina ni Flori Manase. Sous question naanza nayo ni kwamba mzee, tuko naona masorties médiatiques zako sana. Question yangu ya sous question ni kwamba masorties médiatiques zako, vita ikiisha, uko na conviction gani politique wala utaendelea kuwa militaire? Question ya pili, ile deuxième, ile ni question moja iko na sous question mbili. Wakati vague ya M23 ilikuya huku, le deuxième citoyen wa province, excellence Jean-Jacques Elakano, que je respecte, alikuwa hapo akasema na wajournaliste, aseme adui iko pale yulu. Donc baadui ni wale wenye viko pale yulu. Leo mzee unatuambia ulienda juu ya pacification, kuko cohérence gani entre benye vice gouverneur alisema na benye unasema sai? Asante.
Jeunesse oye, unaniuliza kama mimi nitafanya politiki wala nitaendelea na armée. Mimi niko mwanajeshi. Unasikia ndugu? Niko mwanajeshi. Nadhani nilikuwa kuwa hapa Baraka, niko commandant bataillon hapa. Niligérer hii ville ya Baraka, niko commandant bataillon hapa. Na mpaka vile penye balienda, sie tukakatala kwenda kutumika na régime iliyopita. Tukaenda kupori. Na kuonekana kwetu njoo hivi. Sie tuko wasoda na tutaendelea na kisoda. Vi ya mtu Mungu ndio anajua kule mbele. Ya kule mbele tuachie Mungu ndugu yangu. Unasikia vile? Unasema nasikia alisema juu ya Jean-Jacques, alisema kama Excellence Jean-Jacques alisema vita yetu iko hapa yulu.
Vita yetu iko hapa yulu, badui yetu biko hapa yulu.
Adui iko hapa yulu.
Bei.
Napenda kuambia hivi. Hii yenyewe niko nasema hapa. Kama Jean-Jacques leo, Excellence Jean-Jacques anafika hapa, atasema hivi niko nasema hapa. Atasema hivi nafika na niko nasema hapa. Sababu na mimi na Jean-Jacques sisi wote ni kitu hiki, kitu kimoja. Hakuna kitu yenye tunafanya pale ya kujicontredire entre mimi na Jean-Jacques, haiko. Kuna kipindi unaweza kusema hapa kuko adui. Na kweli kuko adui, kulikuwa adui. Na kuna kipindi unasema pale hakuna adui. Atuseme mtu, atuseme ethnie njo adui. Tunasema ule mwenye alishika silaha kama iko pale, tutasema pale kuko adui. Akusemea kama ni ethnie njo adui. Sijui kama ulimuelewa vizuri. Alikwambia ethnie, alitaja ethnie njo adui. Hapana.
Est-ce que tunaweza pigia mzee makofi s'il vous plaît? S'il vous plaît, s'il vous plaît. Endelea baba.
Eske kama leo mimi naenda na kama naenda kutia compagnie pale. Eh? Kama natia compagnie pale, tutasema kuko adui. Banalomba nitie compagnie pale ya bazalendo. Niende ichunge pale. Ni mubaya ni vizuri. Mzuri. Sasa kwa kuna wanasema ni mzuri na sio sawa. Lakini wengine wanasema hapana. Ukipeleka watu kule sasa unaungana na adui. Tutafikia wapi? Sijui kesho nyingine sikuelewa.
Maliza, merci sana. Tuna
Mimi nimekwenda kumshukuru mheshimiwa kwa kazi kubwa ulioitenda ya upatanisho, kwa sababu bila amani na upatanisho hakuna maendeleo. Hili swali niliwahi tena kukuuliza hili swali kipindi ulipotoka Fizi ukafika mu kiwanja yetu ya Mfyon. Mzee ukatuambia nchi inavamiwa, vijana simameni tutetee nchi yetu. Nikakuuliza mzee, umefanya kazi kubwa sana ndani ya tarafa hii la Fizi na nchi yetu nzima ya Kongo. Sasa nikakuuliza, una mkataba gani ulioufanya na serikali yetu ya Kongo kwa ajili ya tarafa letu kwa kazi ubinafsi wewe ulioitumika? Ukanitupa kwenye katiba gisi article yetu inasema ya kutetea nchi kwanza, mengine yote ukaniambia baadaye, kijana wangu. Sasa swali langu ni hili, wewe unaongea na rais dakika na saa, damu ya watoto ya territoire ya Fizi umeona jinsi imemwangika na kutetelea Kongo yetu. Hadi hivi ahadi gani ya kweli kweli kwa ajili ya maendeleo ya tarafa letu na vile yetu ya Baraka yenye mheshimiwa baba yetu Fatshi Béton amekupatia? Asante.
Muliniposer question pale ya maaccords tunafanya na gouvernement au na régime ya Son Excellence Antoine Tshisekedi. Nilijibu hivi: kama mtu uko natetelea nchi yako, ilifo ufanye maaccords na vingine watu. Eske maana uko na volonté ya kutetea nchi yako? Ndio vile nilijibu. Tutetee kwanza nchi. Kama mtu anakufa, kama mimi naweza kufa leo, naweza kufa. Kama batandamnize familia yangu au hapana, ile sitajali na ile na sitaangalia ile. Toke kitu cha kwanza mimi chenye niko naangalia hapa ni hii udongo, tutetee hii udongo tu. Udongo ubakie wetu. Na nakwambia kama ikiwa tungali na vita, hakuna hata projet maendeleo inaweza fika hapa. Balikuwa nafanya barabara hapa Uvira. Vita kufika na kutro yote wakafanya nini? Wakapeleka. Na ukiangalia vizuri, Tshisekedi aliingia ku pouvoir, akafanya 3 ans ya mandat ya kwanza. Ile 3 ans na bakamwanza na vita. Na sasa ilikuwa ingali 2 ans tu. Après ye kufanya divorce tu na ile yao CACH na FCC, na vita vikaanza. Parce que ile yote ma mouvement yote iko nafanyika kule Rwanda. Unasikia wanafanya CNDP, wanafanya ingine, wanafanya RCD na vingine. Ni sie ndio tulikuwa tunajua tu. Joseph Kabila na wale bandugu wa pale ngambo ilikuwa kitu hiki kimoja. Pote ilikuwa kitu kimoja. Hatukuwa tunajua. Politiki ni kitu cha ajabu. Yeye anawaambia mwe mufabrique rébellion kule. Ile marébellion ilikuwa na kazi, ilikuwa na maana yake. Bana fabriquer rébellion kule. Ile rébellion inakuja inataki inataki inakuja inataki ingia. Hata kama basoda yetu ya FARDC banatafuta kuattaquer ile kwa nguvu sana. Unaona wanawaambia ota. Tufanye négociation. Na négociation watakwenda kufanya exigence zote zenye ile rébellion itasema ifo batimize huko. Njo ile ilikuwa politique ya kufanya, ilikuwa politique ya kudéverser ba officier rwandais mu armée congolaise. Donc banakamata ba officier rwandais banakuja avec un terme ya mixage tout ça, banachanga batu banawaingiza kule. Ili ilikuwa ya kutafuta kuinonder armée yetu ijae bageni. Ndio ile politiki ilikuwa pale, alikuwa nayo. Un jour balipasha kufika kusomea état major général. Un jour kama tungeendelea na ile régime, Na hata hivyo alikuwa na basi yeye alikuwa anajiattendre kama ile pouvoir wakati yeye anakamata, no, peut-être après 5 ans yeye atarevenir tena ku pouvoir. Parce que alisema hatasema adieu, mais atasema nini? Hein? À bientôt. Alisema à bientôt. C'est-à-dire mawazo yake ilikuwa kurevenir tena ku pouvoir. Sasa rais anamuprouver le contraire. Mwenye tuko naye anafaa kwanza divorce yala watu bainfiltré kwenye nani. Kwanza tumusifu sana nani Rais Tshisekedi kwa kudéboulonner yote vyenye walikuwa wameshajenga hivi, sio jambo rahisi. Na ndio maana hata ma projet de développement kadiri vile unasema pale kama inashu parce que budget yote yote alikuwa anapeleka ku défense. Parce aliona mawazo ya ule ndugu ni mawazo ya kurudia tena ku pouvoir. Budget yote ilienda ku défense. Bon, tukiingia économiquement nchi yetu tutaingia vya mingi, tunaweza sema vya mingi kule, lakini hatutaingia kule. Na ikiwa nchi yetu hivi akili yenye iko nayo, kama tunaishi kutosha hapa watu na kuwapeleka en dehors ya frontières zetu, tuko na espoir kama kuko projet de développement zenye yeye anapanga kufanya mwinchi na zitafanyika na watu wataona na macho. Sitasema kwa nafasi yake, lakini najua kama anaenvisager kufanya vitu mingi sana mwinchi yetu. Kama unasema juu ya cadeau fulani anaweza kutupatia sisi, sababu tulifanya vita, il faut aturécompense. Sisi hatuyasimamia kurécompense, il faut d'abord tutoshe ennemi. Récompense itakuwa nyuma. Tunajua kama ataturécompense, tunajua vile, lakini si leo ya kusema adui yatoka muinchi tuanze kulomba ma récompense ya kazi yenyewe tunafanya. Hapana, tulitetea ni nchi yetu tu. Hiyo ndio napenda kuambia ndugu yangu. Asante sana.
Selongo anayeongea ni Etonda Maisha Albert, kiongozi wa shirika la raia Force Vive jiji la Baraka. Mzee, sisi tunashukuru sana kwa sababu sio kila leader wanaweza pata courage huku Fizi kuitisha watu na kuambia hii ambayo unatuambia, na ndio kwa sababu watu wengi wako naingia yale ambao wanasikia kwa wanamke wakwenda kubomba na wakwenda kushamba. Lakini kama tumekutanana hapa, haimaanishi hii umati imekosa kazi ya kufanya kule, ni kwa sababu alijua nani ambaye ameitisha watu kuja kuambia. Mimi sina swali, mimi sina swali. Wabembe, Wafaransa, Biblia imemaliza zamani. Babembe balozonda nibo alinde abusuku ake omonwa na ula mbele. Biblia inasema, Biblia muvile vitabu 66 muko kitabu inaitiwa Mambo ya Nyakati, na Wafaransa wanasema chaque chose a son temps. Mzee alikuwa nakuwa mupori, iko some, iko Kazimia, iko wapi hapa na pale. Leo mzee anakuwa anatembea barabara, tunakuwa naye msale polyvalent, na mzee anatuambia yale ambaye ameona kule mbele. Mimi siwazie kabisa kama tunaweza enda na tafuta tafuta, na mzee amesema tutamhurumia kwa sababu iko na maurgence zingine, na Wakatolika wanaimba wimbo mwenye masikio sikia asikie. Asante.
Ville ya Baraka oye! Yes, karibu.
Kwa jina naitwa Epimbabu Sebengilebon. Ninashukuru sana, hii ni safari yangu ya kwanza kuwa katika ukumbi kama na huu. Nilipenda sana kusikia kwamba kiongozi maono ataongea na jeunesse ya Baraka.
Mwaka mmoja tu nitoke katika wa jeunesse oye. Swali langu ninalijenga kwa mfumo huu. Mzee ameongea kwamba alikuwa akapata simu kutoka kwa president aseme kuna mgeni atakuja na huyu mgeni mumpokee. Na hapo walipokea mgeni, wakasafiri na mgeni, na tuliona picha jinsi ulivyoongea kule. Sisi jeunesse ya Baraka, wale wenzetu wanakuwa wako souple kutupitia sema
Wametupa amani. Amani ukiangalia tuliziona za nyingi, amani.
hapo nyuma za kupana njia za ng'ombe, amani za kusema hiki na hiki. Sasa ile amani haikudumu. Hii amani unatutakia tuifanye na wandugu zetu, inalomba iwe amani ya kudumu. Sasa kadiri umeiona na vision za chef de l'Etat, unaturuhusu sisi na wale watu tuanze kuoana. Asante. Iko ndana, awe mke wangu, dada yangu au dada kwao. Asante.
Jeunesse oye!
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Kwambia hivi, kukino yangu hapo sikutamka kama rais aliniita akaniambia sema uende kule. Nilisema nilipata kute telefoni. Haiko vile. Sikutaja rais aliniita. Nasema nilipata kute telefoni. Inaweza kuwa à travers une personne interposée mwenye aliniambia message za rais. Mais message ilikuwa ya rais. Mais haikuwa telefoni ya rais. Juu ya kuoana. Wandugu, kuko maquestions zingine tunaweza kujirépondre, zingine hatutarépondre. Parce que kuoa na kuoana ni volonté ya mtu peke peke yake. Uko libre ya kuchagua, nichague nioe huyu au nisioe huyu. Ila haiko mimi ndio nitakwambia vile.
Sababu mimi ninaitwa kwa jina la Ngoi Boniface Kilembwe. Sawa, nilipata maono. Na wakati nilipata maono mingi mingi mingi, nikasema hii maono inanituma niende kwa mzee. Nitafika je kwa mzee mimi? Sasa watanisikia. Na kwa bahati nikafika na mzee Lolenga akanifikisha kwa mzee. Nikamwambia mzee yule pale. Mzee wetu nikamwambia maono yangu. Uwezo moshi ya Abeli ilipanda juu, ya Kaini ilienda pembeni. Nikamwambia mzee. Na baadaye tukapata vita ya Makobola na Makobola akashinda mzee. Kwa hiyo ninashukuru kwa hiyo kwa sababu namuona tena, lakini ninashukuru kwa hiyo yote.
Jeunesse oye. Mzee anapata telefone ya urgence. Tufungule njia.
S'il vous plaît, mulango iko wazi, s'il vous plaît.
Entre tunabakia na porte-parole Dalton. Tutaendelea mazungumzo naye.
Ville ya Baraka oye.
William Yakutumba, kiongozi wa vikosi vya wazalendo katika mkoa huu wa Kivu ya Kusini, jambo. Leo unapatikana katika mji wa Baraka na kukutana na baadhi ya raia wa eneo tofauti, labda malengo yako ilikuwa nini zaidi?
Ndio yale tawaambia kwamba siku ziko nyingi hapa. Vile ya Baraka ni vile yangu, na niko siku mingi sana siongee na raia, siongee na jeunesse, na niliona nipate muda huu wa kuongea na jeunesse mambo mbalimbali kuhusu nchi yetu, na zaidi nilipenda pia niwaongeleshe kuhusu mambo ya vibokoboko, sababu tunashutumiwa mengi kusema watu tuleta vibokoboko tusa tusa. Nilipenda niwaonyeshe faida ya sisi kuunda vibokoboko. Ile njoo nilipenda kuwaonyesha.
Labda faida gani ambayo unaweza kuonesha kwa wewe kuweza kufika katika maeneo ya Bibokoboko?
Nilipenda kuonyesha kwamba tunayo vibokoboko sababu tuangalie namna gani ya kujenga amani katika tarafa letu la Fizi. Kujenga amani kati ya Bibokoboko na hapa Baraka, watu watembeleane. Ile Ndio message nilipenda kuambia watu, tutafuta amani ya watu. Wandugu walikuwa kule yuru milimani, washuke hapa, wakuja Aleme soko na wapo wafike pale wawatembelee pale. Ni ile tu.
Siku zilizopita uliweza kuonesha bayana ya kwamba hakuna kabila Mnyamulenge katika eneo lote la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna kabila la Wanyarwanda. Leo ulikuwa pale, ulitembelea kabila gani? Wanyarwanda au Wanyamulenge?
Nilitembelea watu wa Bibokoboko, ndio nilitembelea hapa. Mimi siko juu ya kabila hapa, niko kwa ajili ya watu wote. Mission yetu ni raia ya Bibokoboko itembelee hapa na raia ya hapa itembelee Bibokoboko. Basi
Labda assurance gani utawekea kwa wale waendesha pikipiki zaidi ambao wanakuwa wanafanya usafiri wa kusafirisha watu eneo lile?
no, waendesha pikipiki watembee tu, hakuna shida. Wafike Bibokoboko warudi, na wa Bibokoboko watoke kule wakuje hapa warudi. Basi
Ujumbe wako wa mwisho kwa raia wanaokusikiliza.
watu tutafute amani sisi wote pamoja. Basi asante.
Tunakushukuru.
Jambo ndugu watangazaji.
Unaweza kutambulisha?
Kwa majina mimi ni mwanasheria De Gaulle Malembe, kiongozi wa vijana jijini Baraka.
Naam, kwa siku ya leo kuna kiongozi wa wazalendo ambaye ameongoza mkutano pamoja na vijana hapa mjini Baraka katika sale ya vijana. Wewe kama vile kiongozi wa vijana unakuwa na neno gani, appreciation gani umesema kwa ajili ya hilo?
Bon, niko na sentiment furaha parce que mjadala ndio yeye alikuwa mwaliko kama wengine, lakini ni sisi baraza la vijana ambao tulimwalika na tukaalika vijana. Kwa hiyo mada yetu ilikuwa kuna mambo mengi sana ya kisiasa yanaongeleka hapa na pale, na tumefikiria kwamba ilikuwa vema yenye ilikuwa na muhusu, ingilikuwa vema aje aongee na raia ya Baraka, na ndio maana leo tulikuwa sisi wote hapa kwa kumsikiliza na aongee na raia ya Baraka, hususan sana vijana.
Labda mkutano huo umeenda namna gani?
Mkutano ulienda vizuri, sauf que alikuwa na muda kidogo juu alikuwa na maprogram zingine maeneo wakati ambao alipata kuongea na watu, alikuwa na wakati wote na alikuwa na muda mrefu wa kuongea na swali wamemuuliza na akajibia vizuri, na tukaona ndani ya ukumbi watu walikuwa wenye furaha. Ile inamaanisha ya kwamba aliwajibia vizuri na ilikuwa vema na watu wote walifurahiwa na walikuwa na hamu sana ya ile habari ambayo alitoka kupartager wala kuongea na watu humu ndani.
Ujumbe gani unakuwa nao unaotoa kwake?
Bon, ujumbe kwake ndio bon, tulishukuru sana paske tulimpatia aliko na kakuwa mwepesi wa kuja. Sio rahisi, watu wengi waga wanakimbia sana kuongea na raia, lakini mzee William Amuri Yakutumba aliitika wito wetu na akaja kuongea na watu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamwambia isiwe mara ya kwanza wala ya mwisho, na vile vile tunatuma message wa viongozi wengine ambao ni wa viongozi wa hapa wa jijini Baraka wala wa tarafani Fizi, raia inakuwaka na besoin kuongea nao, na wakati wanapata mwaliko wetu wawe wanakuwa wa rahisi wa kuja kuongea na watu.
Tunakushukuru sana.